Kuswali nyuma ya imam anayekosea suratul Fatiha, imam ambaye anasoma suratul Fatiha na anaikosea katika kuswalisha kwake, je, huyu itafaa kuswali nyuma yake? Na ikatokezea tushampa taarifa, tushamuelekeza, lakini yeye akang'ang'ana kwamba lazima aswalishe, na anaposwalisha anakosea, na kukosea kwenyewe kunabadilisha maana. Kukosea kwenyewe kunabadilisha maana. Tunaposema akhta katika sala, hatukusudii akhta katika ahkamu tajwid, ilo lieleweke. Kwenye ahkamu tajwid imamu hakosolewi kwenye sala, atarekebishwa nje ya sala, labda kwenye idhari yeye kati ya ghunna, au katika idgham pengine naqis yeye akaleta kwa sigha idgham kamil, au ra tafkhim akaleta kwa mara tarqiq, yani ra nzito akaleta kwa ra ikawa ni nyepesi, ambako kosa hili linakuwa lipo jingi sana. Yani maimamu wengi katika tafriqi ya baina ra tarqiq na tafkhim wa kidogo kuna uzito, yani ni kosa ambalo kuepukana lipo nadra. Maimamu wachache sana wanaweza kufarikisha baina ya ra nzito na ra nyepesi. Je, na hili anakosolewa katika sala? Hakosolewi katika sala. Akimaliza kusali atarekebishwa. Tuko pamoja? Kosa ambalo tunalizungumza hapa, kabadilisha maana ya neno, baada ya herufi ya ha akasema ha, maneno tofauti. Baada ya neno dhad akaleta dha, baada wala dha wala dha. Hili ni kosa la wazi, kwa sababu dhad na dha vitu tofauti. Sehemu ya sin akaleta sad, isipokuwa palipothibiti hapa hapatakuwa na shida. Mfano neno ihdina si, sad kwa sad, lakini imekuja baadhi ya riwaya ihdina si kwa sin, ihdina sirata, na imekuja baadhi ya riwaya kwa za, ihdina zirata, kama alivyotaja Sheikh Ibn Kathir rahmatullah katika tafsiri yake. Ikiwa atakosea imam kosa suratul Fatiha, kosa ambalo yughayyiru al-ma'na, linabadilisha maana ya aya, makusudio yake, la yasihhu al-iqtida'u imamin yalhanu fil Fatiha, haijuzu wala si sahihi kumwiga au kumfuata imam anayekosea suratul Fatiha lahnan yughayyiru al-ma'na, kosa ambalo labadilisha maana. Wanasema Al-Hanabila kama alivyotaja al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni rahimahullahu ta'ala, waman taraka harfan min hurufi al-Fatiha li'ajzihi anhu au abdalahu bighayrihi قال ألثغ الذي يجعل الراء غينا والأرت الذي يدغم حرفا في حرف أو يلحن لحنا يحيل المعنى كالذي يكسر الكاف من إياك أو يضم التاء من أنعمت ولا يقدر على إصلاحه فهو كالأمي لا يصح أن يأتم به قارئ ويجوز لكل واحد منهما أن يؤم مثله لأنهما أميان فجاز لأحدهما الإتمام بالآخر. Takapokuwa imamu anakosea makosa ya wazi, kosa ambalo laondosha maana, akatoa mifano hapa. Mfano katika neno iyyaka, kaf akaitia kasra, na tukamwambia kwa sababu kuna khata na kuna sabqu al-lisan, kuna kosa na kuna mtu kumtangulia ulimi wake, yani anazungumza neno ambalo hakulikusudia. Naelewa, yani pengine anaswalisha huyu kawaida, siku hiyo ndio imetokezea kwa bahati mbaya, ni sabqu lisan huyu. Sababu mwingine unaweza ukatafakari kitu kukisema, Ukakisema kinyume na ulivyokusudia, ulimi wako umekutangulia. Hili si kosa katika sheria. Lakini huyu ndiyo kawaida yake, kila anaposwalisha yeye kwenye iyaka kafu anaitia kasra, na tushamkosoa, tushamwambia hii kafu ni maftuha sio maksura, yeye akashikilia hivyo hivyo, huyu haifai kuswali nyuma yake. Au neno an'amta, yeye ta kaitia dhamma baada ya kuwa na fatha, an'amta yakaitia dhamma, pia naye huyu ni mfano wake, haitafaa kuswali nyuma yake. Kwa tutaswali, tutamkosoa. Tukimaliza kuswali siku ya pili tukimuona yule yule tena, tuswali nyuma yake. Ikiwa atakosea, sisi tutamkhalifu huyu, kwa sababu kashanga nguzo ya swala, swala yake ni batili, anafanya maksudi. Kwa inapotakikana imam kuwe na atarahi, maimamu wasikilizwe, wazingatiwe, ili wajulikane visomo vyao kwa usahihi. Hatuzungumzii itmamu bitajwid, hatuzungumzii itmamu bitajwid, kutimiza tajwid. Tuzungumzia zile akhta ambazo ni dhahira bayina, zile zikae sawa, asije akakosea sehemu ambazo hazitakikani kukosewa katika sheria. Je, imamu anayekosea katika makosa yasiyokuwa hayo au katika sio suratul Fatiha, tunasema yukrahu al-iqtida, panachukizwa imamu huyo anakosea makosa mengine, panachukizwa imamu huyu kuswalisha, aswalishe mwingine ambaye atakayeweza kukamilisha kwa kukaribia utimilifu wa usomaji wa Qur'ani. Tafutwe imamu ambaye anakaribia kwenye kuleta utimilifu wa usomaji wa Qur'ani, huyo ana haki zaidi ya uimamu kuliko mwingine, kama tulivyosema katika huko nyuma ya ummul qauma aqra'uhum kitabillahi azza wa jalla. Kukosolewa pia pataangaliwa na kosa pia, hilo nalo lizingatiwe. Itakikana niwe na siku maalum ya kuelezea namna tafattuhul imam.